Karibuni tena katika kipindi chetu cha Family Life. Nimependezwa sana kuwa nanyi siku ya leo. Jinsi vile tulivyojifunza mara ya kwanza ya kwamba familia zetu ni mapenzi ya Mungu zikuwepo, na Mungu ndiye mwanzilishi wa familia zetu sote, na tukasimulia kwamba familia ni nzuri kwa sababu inampendeza baba na mama, na hivyo inaitwa familia nzuri ambao Mungu alikusudia, ambao ni mbingu ndogo katika dunia hii. Pia tukasema ya kwamba kuna familia ambao zimepotoka, hizo nazo hatuwezi tukazisahau duniani zipo, na tuliona changamoto nyingi ambayo inafanya familia nyingi zinapotoka. Na leo hii tungependa kuzungumza kidogo juu ya mwanzo kabisa wa familia yoyote ile katika dunia hii. Unajua familia inaanzia mbali, kwanza kwa kuchumbiana, na hapa ndipo familia nyingi zimepotea kwa sababu uchaguzi mzuri unafanya familia nzuri, na uchaguzi mubaya pia unaleta familia ambayo imepotoka. Kidogo katika studioni niko na kijana mmoja ambaye nampenda sana, ambaye pia angependa kama Mungu amemwezesha kuendeleza familia yake wakati wa uzoni kwa njia ambayo inafaa. Huyu kijana tunaweza kumsikiza tusikie yale ambao anahitaji tumsaidie katika mwanzo mwanzo wa familia yake ambayo atakayoanza duniani hii. Na bila kupoteza wakati, namkaribisha kwa jina atufahamishe yeye ni.
Asante mchungaji. Kwa majina ni Preston Jam Ezoana, ila nimefurahishwa kwa makaribisho.
Asante ndugu President. Ni vile tu tumesema ya kwamba familia huanza katika kuchumbiana, na kuchumbiana ina mambo mengi sana. Je, ukasema utanitembelea leo studioni na kuna jambo ungependa nikusaidie. Unaweza kuambia watazamaji una jambo gani ndugu mwenzangu?
Hakika pasta, hata wewe ukinitazama yawezekana kabla sijakuambia utagundua tu neno ambalo limenileta kwako ama tatizo limenileta kwako.
Sema tu, sema tu ndugu.
Ukinitazama mchungaji, si umeona hata mandevu yameanza kuja.
Hivyo ni kusema.
Kuna jambo ambalo limenitatiza, ndio maana nikaamua nije ili wewe ndio unipe mwelekeo ama unisaidie.
Karibu ndugu, lakini najua ya kwamba vijana wengi wakifikia umri wako wanaanza kuogopa kwa kutepatepa kwa lile jambo ambao wanataka wasaidiwe. Hii TV na pia nami kama mchungaji niko hapa kwa niaba yako. Nataka kwanza ufunguke roho ili kwamba lile jambo ambao utanielezea ambao nitakusaidia, sio mimi nitakusaidia, Mwenyezi Mungu atakusaidia, kwa sababu kila jambo duniani limewekwa na Mungu. Nataka ufunguke roho na kwa upesi uniambie ile jambo ambao ungependa nikusaidie. Karibu.
Haya mchungaji, mimi ninapojitazama naona kuishi peke yangu sitaendelea kuweza.
Oh, hilo ni jambo, wazo nzuri sana. Ndugu Preston, hilo ni wazo nzuri. Kwa hivyo unataka kuwa na mpenzi.
Ndio,
Oh, unataka kuwa na mpenzi, unataka kufanya harusi. Najua sisi kama kanisa tunakubalika kufanya harusi, sio kushortcut ama kumleta kwa sababu ni mpenzi wako. Kwa hivyo nataka kuanza kwa kusema ya kwamba ukitaka kufaulu lazima uanze na Mungu. Lazima uanze na Mungu na mipangilio yako uiweke katika mikakati ya Mwenyezi Mungu, kanisa, ili uanze vizuri. Hivyo sasa, ili wazo lako unataka kuniambia unataka kufanya harusi.
ndio mchungaji.
Karibu, kama ni hivyo karibu sana.
Nimekuja ili uniongoze kama mchungaji, sababu yawezekana mimi nikosee ama nipite kinyume na vile wenda kama wewe mchungaji ungeniongoza.
Ah, mwanangu.
Ila sijui vile utanisaidia nipate mchumba ambaye naweza nikamuoa na niishi na yeye vizuri kabisa, nijihisi ya kwamba hakika nilifanya harusi, Hakika niko kwa unyumba, nimefanya vizuri kuoa, familia yangu ionekane kuwa ni nzuri.
Okay, naam, nakupata sasa. Je, Preston, unakubali ya kwamba Mungu ndiye ameweka familia katika dunia?
Kabisa.
Unalijua hilo? Yeye ndio mwanzilishi wa kwanza kuanza mafamilia.
Ndiyo.
Hivyo na hivyo Mungu akasema iwe mfano ya kwamba kila mmoja apitie kwa njia hiyo ya kuwa na familia, kwa sababu ni mpangilio wa Mungu. Sasa nataka nikuulize swali, je, umepata mchumba ambao umechumbia, ambao umemweka tayari, yule ambao unataka kufanya harusi naye? Funguka roho, niambie yote, kwa sababu mimi kama advocate wako, wewe niambie yote kama kijana. Najua hapa ndipo mwanzo wa familia, kwa hivyo funguka roho niambie.
Hakika mchungaji, yenyewe nina wachumba.
Wachumba
Ndiyo.
wangapi?
7.
7.
Ndiyo.
Umejaribu sana. Je, hawa wachumba unawapenda wote 7?
Ninapowatazama naona tu wako sawa.
Wote 7.
Ndiyo.
Hivyo unataka kuniambia unataka kuoa wanawake 7?
Hiyo ndo imesababisha nije hapa.
Sasa ningependa kukuambia kwamba Biblia hii tunayoisoma inasema ya kwamba Mungu alipoumba Adamu akampea uwezo wa kuita vitu vyote majina. Baada ya majina akagundua ya kwamba wanyama wako wawili wawili wawili. Unanielewa? Lakini yeye tu akajikuta ako yeye peke yake.
Ndiyo.
Akakuwa na hitaji ya kuwa na mpenzi ambaye anamfanana, ambao wanasaidiana. Na Mungu akaona hilo, ndipo kutoka kwa bavu lake akamfanyia mwanamke. Na alipomfanyia mwanamke alimleta kwake, akampea, akafurahi. Akasema ya kwamba hizi ni nyama za nyama zangu, ni mifupa za mifupa zangu. Kwa hivyo hataitwa mwanamke, msaidizi wangu. Akafurahi, akafurahi naye. Hivyo nawe unataka mpenzi, umekuwa na nia kama ile ya Adamu ya kwamba umefikia umri wa kupata mpenzi, sivyo? Na lazima ukuwe na mpenzi mmoja tu, sio 7 jinsi vile umenieleza. Na ningependa sasa, niko na jukumu kubwa na nataka kukusaidia. Sio wewe tu, vijana wengi wamepotoka kwa njia hiyo, wanajipatia wapenzi wengi wengi, na hatimaye mtu anamalizia kuoa yule ambaye sio chaguo lake. Kwa hivyo hata furahi, hata sema kama Adamu alivyosema, mifupa ya mifupa yangu, nyama za nyama zangu. Kwa sababu ni wengi watamtatiza. Nawe umechingiza kwa hiyo laini ya watu wengi. Ningependa, lakini sio baya kwa sababu hukuwa unajua. Sasa ndio umejua. Ningependa kwa hawa wasichana wako 7 ambao umewachagua, uketi chini vizuri, uweke magoti chini, umuulize Mungu na ile nia nyepesi ndani ya moyo wako kwa upendo, akupe mmoja ambaye mtafanya harusi naye, na wengine wote uwaache. Uwaache kwa njia safi. Huyo mmoja ndiye mwanze kuchumbiana. Kuchumbiana ina maana gani? Ina maana kuchuana zaidi. Anapenda nini? Unapenda nini? Mapenzi yenu yataingiana ama hayataingiana? Muongee mambo yenu yote, hata vyakula, mnapenda kula gani? Hata matembezi, mngependa kutembea namna gani? Kumtumikia Bwana, mtamfanyia kazi namna gani? Mambo yenu yote. Inawezekana mchukue muda. Unanisikiza lakini?
Kabisa.
Inawezekana mchukue muda mrefu. Lakini kwa huo muda mrefu ni vizuri kusoma na kujua na uwe na uhakika ya kwamba huyu ni yule ambao nataka. Unajua watu wanakosa kufanya hiyo. Wanachukua muda mfupi kwa sababu nampenda kisura, nampenda kwa kuongea, kwa ule urefu, kwa umbo la mwili, na anasahau ya kwamba njia wameanza ni wameanza zaidi, lakini ni ndefu mpaka uzeeni. Hivyo lazima ufanye uchaguzi mzuri. Sasa nataka nikuulize, hawa wanawake 7, wasichana 7 ambao unataka kuwaoa, naona kwa akili zako unataka kunielezea ulikuwa unataka uoe wote 7 kwa sababu wanakupendeza, ama ulikuwa una maana ya kuchagua mmoja?
Hata nikioa wote sio mbaya, sababu ninapokuwa na wao hakika naona ni vyema. Lakini kupitia mashauri umenipea, huenda mmoja atakuwa sawa.
Je, wewe ni Mkristo?
Ndiyo,
Jina lako liko katika kitabu cha kanisa?
hakika.
Kwa kanisa hakuna mwalimu amewahi kuwafunza juu ya mambo ya marriage?
Wako, lakini sometime unajua sisi vijana vile tuko wengine mafundisho hatutaki.
Oh, mnataka yale ambayo yanawafurahisha.
Hakika.
Basi ndugu, nataka uwe usimame imara kwa Bwana, kwa sababu wewe ni mzuri na unaweza fanya kazi ya Bwana jinsi vile nakuona. Ukisikiza sauti ya Bwana utafaulu sana. Kwa hivyo nataka uende uketi, uombe Mungu na uongee na wazazi wako na uchague mmoja kati ya hawa saba, ama Mungu anaweza kukupea mwingine tofauti ya hawa saba, ujui, lakini umpee Mungu nafasi akuchagulie. Na unajua kwa Biblia kuna watu ambao walikuwa wanataka kuoa kama Isaka. Alienda akamwambia babake, nataka kuoa. Babake akamfanyia mikakati, akaoa mwanamke kutoka katika kwao nyumbani, yule ambao wanajua, yule wanaelewa. Hivyo ni kusema ukienda kuchagua, si wewe ni muamini wa Sabato, lakini huyo wako nyumbani kwa kina Isaka nyumbani, ina maana ya kwamba ni utafute mmoja yule ambaye anaingiana na wewe kidini, mnaabudu na yeye kanisa moja, mko na imani moja, maombi, ombi kama ni ombi ni ombi moja.
Ndiyo.
Hivyo uchague vizuri, lakini umpe Mungu wakati. Na nawaambia vijana wote ambao wanataka kuoa kama wewe, ya kwamba mpe Mungu nafasi. Ndio uchaguzi wako ulikuwa mrefu, ukachagua watu wengi, lakini sasa Mungu anahitaji ya mmoja, kwa sababu Mungu aliumba Hawa kwa Adamu mmoja, akasema hawa wawili, hawa wawili, sio hawa wane, sio hawa sita, sio hawa saba, hawa wawili wataingiana wawe mwili mmoja. Najua kwa kukosa kufanya uchaguzi kama huo, unapata watu wamekuwa watu nne mwili mmoja, watu watatu mwili mmoja, lakini Yesu anasema hawa wawili watakuwa mwili mmoja, na anachounganisha Bwana Mungu binadamu asitenganishe. Ungependa kuwa na fungu? Kuna mahali unaweza andika ili uende uangalie.
Ndiyo, lakini kabla sijaandika mchungaji, mimi nakupata vizuri yenyewe, hata nimeendelea kufarijika na kufurahi kona nimekuja kutafuta mwelekeo kwako.
Yeah.
Ila katika ama katikati ya wasichana nitafute yule wa dini langu. Ikiwa mimi nimepata mwingine huku nje, sio wa dhehebu langu, na amenipendeza, amenifurahisha kabisa, ndo nimeona ya kwamba huyo ndo tumefiti na yeye, huenda tunaweziishi na yeye. Je, itakuwaje?
Unajua kuna penzi la mtu na pia kuna penzi la Mungu.
La Mungu.
Penzi la Mungu ni kwamba wawili wafunganishwe pamoja, ambao ni wa imani moja, ambao itawapa nafasi kuendelea familia yao katika ile imani. Na penzi la binadamu ni kuokota jinsi vile yeye anataka. Mimi nimekuelezea penzi la Mungu ni kwamba lazima umchumbie yule ambao ni wa imani yako. Ndio hasa hata kama mtapata watoto wakuwe wa hiyo imani moja. Kwa sababu Mungu alipoumba binadamu sio kuumba tu akuwe hapo, alimwambia nimekubariki na uijaze dunia. Huenda utakuwa na watoto wengi, utajaza dunia kivyako jinsi vile Mungu atakuta anapendekezwa na wewe. Hivyo ni vizuri kuchagua. Lakini tena nataka kukuambia kwamba ukienda kuchagua, uchague, Mungu atakufunulia kuchagua yule wa imani yako na pia yule ambao umependezwa naye kabisa. Yule umependezwa naye kabisa. Kwani ina maana gani? Hapa kuna mtu alikuwa anataka kuoa, lakini sasa akachumbia yule, akachumbia yule, na kisha akaanza kufurahisha yule ako na pesa, yule hana. So unaona sasa akatoka kutoka kwa kuingiana kuwa wawili, akaingia kwa mali na yale mapato. Na mwisho yale mapato na mali haikuwa Yani alioa mtu ambaye haukuwa ndani ya akili zake. Na mwisho alipokuja kugundua ya kwamba amefanya wrong choice, ndipo akasema huyu hanifai. Akaenda for the second wife, for the third wife, for the fourth wife, na hatimaye wanawake wangapi? 10. Hivyo Mungu hapendezwi. Anataka uchukue wakati sasa vile umekuja, ndio wakati mwafaka ufanye uchaguzi mzuri na utafanya harusi na urithike ya kwamba huyu ndiye nilimchagua na Mungu amenipa, familia hiyo iendelee hivyo hivyo mpaka uzeeni. Kama unapendezwa ya kwamba utamuoa mtu mwenye ako na mwanya, muulize Mungu akupe mtu mwenye mwanya, utoseke na hiyo mwanya. Usikuje kutafuta mwanya baadaye baada ya kuoa uchaguzi mwingine. Umenielewa lakini? Omba Mungu akupee kila ambao unataka, uridhike sahizi ukiwa kijana.
Kabisa.
Je, una shida nyingine?
Hiyo ndo ilikuwa tatizo yangu, lakini nimefurahi kwa maelezo na kwa mwelekeo. Hakika nitaenda nifanye vile umeniambia.
Nimekutarajia hivi karibuni, lakini uendapo uingiane na wazazi wako, uwaeleze hili jambo, pia wakubalie, kwa sababu kuna sehemu kubwa ambao watakusaidia ili harusi yako ikamilike. Na utakaporejea tutaongea mengi zaidi, na ni kama itanipendeza sana, ningependa kumuona yule ambaye Mungu amekupa ili tumuongeleshe mkiwa wawili. Ukija ukirudi usiniletee saba. Nataka mmoja yule ambaye hata wewe umeridhika ya kwamba huyu ndiye nitakayemuoa. Na nitakuelekeza jinsi vile mtafanya ili muendelee katika harusi yenu. Na Mungu akubariki.
Haya, asante. Amina.
Ningependa kukuombea. Mtakatifu Mungu wangu, ubariki ndugu Preston kwa sababu anataka kujichumbia. Mwelekeze kwa ile njia safi ili ya kwamba yule mchumba ambaye atapata akuwe ndiye huyu atafanyia harusi na waendeleze maisha yao jinsi vile ulivyosema ya kwamba wawili watakutana na wawe mwili mmoja, waunganishwe katika mapenzi yako ili waendeleze maisha yao wakifanya mbingu ndogo katika dunia hii. Mungu mubariki sasa anapoanza hii safari. Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen.
Asante ndugu Preston.
Karibu.
Wapenzi watazamaji, nimefurahi sana siku yangu ya kwanza kabisa kuwa na kijana ambaye amependezwa kuja kujua kutoka katika kikombe kile cha Mungu ni njia gani atapita ili apate familia nzuri. Na hii ndiyo njia nilikuwa nataka kueleza ya kwamba familia nyingi zimeharibika kwa sababu kuchumbiana kulianza kwa njia ya upotofu. Hivyo Mungu wetu ametuita, tutakapoingiana na huyu ndugu wakati mwingine ndio tutaona ya kwamba Mungu wetu anataka tufanye lipi katika kuchumbiana huku. Na hapo ndipo mwanzo wa familia zote duniani. Mungu na wabariki. Kijana huyu Preston amenipea wazo na nimefunguka ya kwamba hii shida iko kwa vijana wote.
Daktari Mungu wa pesa.
Na kwa sababu hii shida iko kwa vijana wote na wengi hawajakuja kutuelezea, lakini huyu amenielezea. Sasa nitawaombea Mungu awasaidie ili wasiwe na uchaguzi wa wengi. Wacha tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, leo hii nimegundua ya kwamba vijana wengi wanateseka kwa sababu ya kuchumbiana, na kwa sababu moja ama ingine wako na wapenzi ambao wamepita yule mmoja ambao ulikuwa unatazamia. Wasaidie vijana wote duniani ili wanapofanya uchaguzi, Baba wetu, wachague kadiri ya mapenzi yako. Mungu na uwasaidie sasa, na wote waje kwako. Nimeomba na kuamini kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amen.
Amina.